Mkude kulipwa kibosi Yanga. Siku chache baada ya kuripoti kuwa kiungo Jonas Mkude anakaribia kumalizana na matajiri wa Yanga kwa mkataba mwaka mmoja, chombo kimoja cha habari nchini kilibaini dau alilopewa staa huyo, lakini akibanwa kweli kweli kwa mambo manne. Mkude anatajwa kukaribia kumalizana na Yanga zikiwa ni siku chache tangu alipoachana na Simba baada ya mkataba wake kumalizika akiwa amedumu kwenye timu hiyo kwa miaka 13. Mkude amewekewa dau la shilingi milioni 60 kwa miaka miwili, lakini kwa kipengele cha kusainiwa mwaka mmoja kwa dau la kiasi cha shilingi milioni 30 na kuongezewa mwaka mmoja endapo ataonyesha kiwango kizuri. Mbali na dau hilo la usajili, kiungo huyo pia ameahidiwa kitita cha shilingi milioni 10 kwa mwezi ambao ndio utakuwa mshahara wake wa kuitumikia timu hiyo, ikiwa na maana kwa miezi 12 atazoa kitita cha shilingi milioni 20 Jangwani. Mkude ambaye ameitumikia Simba kwa mafanikio akitwaa mataji 16 ndani ya misimu 13 aliyocheza pamoja na ahadi nzuri alizopewa, amewekewa masharti makali ili kuweza kuendana na falsafa ya klabu hiyo. Na nukuu kilichozungumzwa: ni kweli Mkude amepewa dau hilo la milioni 60, lakini atapewa 30 kwa ajili ya msimu mmoja ambao na kipengele cha kuongezwa mwingine endapo atafanya vizuri na kutimiza masharti ya mkataba, kilisema chanzo hicho. Nikiendelea kunukuu kinasema kwamba mshahara wake ni milioni 10 kwa mwezi. Ofa hizo zimeambatana na masharti zaidi ya matatu, ikiwa ni pamoja na nidhamu nje na ndani ya uwanja. Kila kitu ameshakubaliana, kilichobaki ni kuweka saini tu, na hata watu ambao Mkude alitaka kuwapa mkataba wasome wameshasoma na kukubali. Lakini Yanga wamekuwa wajanja. Kuna vipengele nafikiri ni vinne wamembana kuhakikisha hawavurugi, na vyote vinahusika na faini kama akivifanya. Jambo la kwanza ni kipengele cha nidhamu. Anatakiwa kutofanya jambo lolote la utovu wa nidhamu akiwa kambini na nje ya uwanja, kwenye mechi ama mazoezini. Ameelezwa kuwa akifanya hivyo atakatwa fedha kwenye mshahara wake kulingana na makubaliano yalivyo. Pia waliambiwa kuna wakati amekuwa akisingizia majeraha, nalo amemweleza akamwambia wakibaini hilo atapigwa faini. Lingine ni kuchelewa mazoezini. Ameelezwa pia kuwa anatakiwa kuwa mfano kwa kuwahi mazoezini kila inapotakiwa. Lakini jambo la nne ni kiwango. Mabosi waligawanyika wakati wa kujadili hili, wakiamini kuwa kiwango chake kimeshuka. Hivyo ameelezwa kuwa ni lazima aonyeshe kiwango cha juu kama anataka kuendelea kubakia Yanga baada ya mkataba kumalizika. Nafikiri atasaini hivi karibuni kama halijatokea jambo jingine, kilisema chanzo hicho. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.